Kupitia Mwanga TV tunakuletea taarifa ya kimahakama kuhusu kesi ya utakatishaji fedha na uhujumu uchumi inayomkabili Hakimu Bernard Nganga na wenzake watano inayoendelea kwenye mahakama ya Hakimu Mkazi wilaya ya Arusha. Upelelezi wa kesi ya utakatishaji fedha na uhujumu uchumi inayowakabili washtakiwa watano akiwemo Hakimu Mkazi wa mahakama ya wilaya ya Arusha Bernard Nganga, mwanasheria wa hifadhi za taifa TANAPA Maneno Mbunda na mwanasheria wa serikali Fortunatus Mhalila umekamilika. Licha ya makosa hayo, pia wanakabiliwa na mashtaka mengine 9, huku washtakiwa wengine wakiwa ni pamoja na Nelson Kangero na Tumaini Mdee. Mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Arusha Biudi Bwegogwe, mwanasheria wa serikali Upendo Msuya ameielezea mahakama hiyo kwamba upelelezi wa kesi hiyo umekamilika na anaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kuwasomea maelezo ya awali katika mahakama itakayopangiwa kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na uwezo wa kuisikiliza. Baada ya maelezo hayo, mawakili wa utetezi wakiongozwa na Elibariki Maeda akisaidiwa na Valentini Nyalu na Fridolin Bwemelo wakiomba mahakama hiyo kuondoa mahakamani hapo hoja walizokuwa wameziwasilisha. Agosti mosi mwaka huu, mawakili hao walidai mahakamani hapo kuwa notisi ya serikali namba 296 mkwaju 2012 inaelekeza kesi zisifunguliwe kabla ya upelelezi kukamilika. Hivyo ni vyema upande wa jamhuri ukaondoa mahakamani hapo mashtaka yanayowakabili wateja wao ambayo upelelezi haujakamilika kwa kuwa wamekaa mahabusu zaidi ya siku 60, na watatu kati yao ni watumishi wa serikali ambao wanaendelea kulipwa mishahara na kula chakula cha bure gerezani na kuisababishia serikali hasara ya kupokea mishahara bila kufanya kazi yoyote. Baada ya maombi hayo, Hakimu Bwegogwe akakubali ombi la mawakili hao wa utetezi na kuiondoa hoja hiyo kisha kuahirisha kesi hiyo hadi Septemba 3 mwaka huu kwa hatua itakayofuata. Mapema washtakiwa hao walipofikishwa mahakamani hapo Mei 6 mwaka huu, mwanasheria mkuu wa serikali Javelin Rugauruza akisaidiana na mawakili waandamizi wa serikali Shedrack Kimaro na Theophili Mutakawa waliwasomea washtakiwa hao mashtaka 11 yakiwemo ya kujihusisha na rushwa, kugushi na kujipatia mali kwa njia ya rushwa kati ya Juni mosi mwaka 2018 na Aprili 15 mwaka huu katika maeneo mbalimbali. Mashtaka mengine waliosomewa walioyatenda katika kipindi hicho ni kuchukua rushwa ya shilingi milioni 31.5 toka kwa Kangero, utakatishaji wa fedha wa shilingi milioni 31.5, kugushi nyaraka za uongo za nyara ya serikali za kilo 15 za meno ya tembo ya shilingi milioni 9.5, huku mshtakiwa Kangero akikabiliwa na shtaka la uhujumu uchumi kwa kukutwa na meno ya tembo vipande 15 vya thamani ya dola za Kimarekani milioni 15 sawa na fedha za Kitanzania shilingi milioni 108 bila kuwa na kibali cha mkurugenzi wa wanyamapori.